Na jeuri. Una jeuri? Endelea na huo ujeuri wako. Ione na macho yake. Haya, nimekusamehe. Lakini utaniletea gari yangu. Njoo tucheze. Njoo sasa.
Ina maana wewe uone? Wewe una macho ya kipofu?
Sasa mimi hapo kosa langu nini? Eh? Kosa langu nini? We kama ulikuwa una shida si ungekuja huku uongee shida yako. Kinachokufanya uchungulie nini? Na kuuliza kinachokufanya uchungulie nini kama sio umbea?
Wewe hapa mimi kwangu nakuja muda wote ninaotaka na saa yote, huwezi kunipangia. Wewe mweu nini wewe?
Pangekuwa kwako ungechungulia. Hmm?
Niogope kuja nikuogope wewe? Sikia, mimi nipo kwenye uchunguzi wangu. Kwa usinifuatilie, tumeelewana?
Haya, naona ushaoga, nenda kapake mafuta. Ila watu wengine bwana.
Mtoto.
Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Vipi, nilikuwa namuulizia Kasuku, nimemkuta?
Mamdogo Kasuku kaondoka. Na amehama kabisa kwenye kijiji hiki.
Kaenda wapi?
Mimi sijui. Na amesema mtu yeyote asijue alipoenda.
Labda unaweza kunielekeza labda sehemu alipoenda.
Nimekwambia mimi sijui.
Sasa mbona kaondoka sajaniaga? Hebu sikia, naomba unielekeze tu hata kidogo tu yani, sehemu alipoenda. Nitakupa zawadi.
Kwani uelewi? Niache bwana niendelee kucheza.
Moyo umevunjika, sioni tena njia, nimesimama gizani, sina wa kunishika, mapenzi yameniumiza.
We vipi? Mbona umevimba mpaka unataka kupasuka? Una shida gani?
Ina maana unione au? Kwa hiyo Loni, mimi pale kwako sitaki kuja. Nimetoka kwako, yule binti kanimwagia maji kaniogesha. Hivi ni haki?
Wewe unamaanisha nini? Mara umekuja kwangu, mara umemwagiwa maji, mara umeogeshwa. Yaani unamaanisha nini?
Mimi nimeenda pale nifanye uchunguzi wangu. Kabla ya salamu, kabla ya nini, ananimwagia maji na matusi juu. Nimemkosea nini mimi?
Kwa hiyo Emi, huo uchunguzi ambao unaniambia kila siku unaufanya nyumbani kwangu?
Kwa kwako sitaki kuja kufanya uchunguzi. Ha?
Mimi nilichokuwa nakijua kwamba unafanya uchunguzi wako sehemu ambako ulimficha mtoto.
Sasa unaanzaje kufanya uchunguzi kwangu tena wakati mtoto ulikomficha wewe ndio unapajua? Mbona nichanganya? Nisikilize Emi. Emu, angalia huo uchunguzi wako uwe na mipaka. Jaribu kufanya uchunguzi wako sehemu ambako nadhani huyo mtoto atakuwa amepotelea. Kwanza, mtoto umemficha wewe mwenyewe. Inawezekanaje mtoto apotee? Kuwa makini bwana na uchunguzi wako.
Siamini kama yule mtoto kapotea. Yaani siamini kabisa. Maana nilivyomweka pale nilikuwa peke yangu. Na hamna mwingine anayemtafuta yule mtoto zaidi ya dada yake. Unataka kuniambia nani kamtoa pale?
Mimi naona kama unamsingizia tu. Kwa sababu wakati unamuhifadhi huyo mtoto yeye hakuwepo. Unaposema kwamba yeye una wasiwasi naye mpaka unakuja kufanya uchunguzi kwangu, unakosea. Na mimi nadhani mpaka yeye anakumwagia maji kutakuwa kuna sintofahamu imetokea. Haiwezekani tu yeye akumwagie maji tu bila kosa lolote tu akulowanishe tu, haiwezekani. Kwa kama kuna kitu kimetokea ni heri ukaniambia ni nini kimetokea mpaka kikapelekea yeye akakumwagia maji. Usinifiche fiche.
Hakuna chochote kilichotokea zaidi ya mimi kuja kwako tu kufanya uchunguzi wangu.
Naomba nisikilize. Kuwa makini na uchunguzi wako. Usivuke mipaka.
Ya misimu zerukika tena. Sasa igula mpango gwangu, nataka leo niangalie hapa kwamba ile maisha yangu Luhere nawe ndi mdaga nene. Nataka leo mnionyeshe huyu Mbute amekuwa anavyotaka mimi, na ndio maana nimekuja hapa. Jamani, mnange jamani, ndimi yenyu nene ndi mwenyekiti, haki ya Mungu nguaibika ile mwana napone tena neni mwenyekiti, haki ya Mungu imadaka ngulekera munange. Sasa ndibagala munyi mndagire, mndagire wakulu, mndagire jamani. Nye ukuharibula mpango wangu wewe, haki ya Mungu ngulagira nandi mkombe katika kijiji hiki, ndi muvina ndi muyago umwana kuharibula ukwingilang'anisa wavina ha. Sasa ngulagira wewe.
Sasa ndo nini? Yaani imefikia hatua paka kuanza kumwagiana maji. Wewe ulishindwa vipi kumkaribisha na kumsikiliza shida yake mpaka mnafikia hatua ya kuanza kudhalilishana?
Wewe Loni unaongea tu. Kwani wewe ulikuwepo hapa? Yaani mtu hajaja kwamba direct aje aniambie chochote. Alikuwa ananichungulia. Sasa mimi nifanyaje? Nimemwagia maji kwa sababu ni bahati mbaya, sijakusudia. Afu Loni sasa hivi nakuona umeshaanza kubadilika. Unamsikiliza yeye, si ndio?
Sio kwamba mimi namtetea, ila nimekutana naye barabarani akiwa analalamika. Nikaona sio jambo zuri. Inakuwaje kama mtu hajakukosea uanze kumwagia maji machafu? Ndio maana nimekuja hapa nimekuuliza. Sio kwamba kukuulizia basi ndo namtetea yeye, hapana.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja ukamwamini yeye. Wewe mimi haumjui vizuri. Alafu Loni mimi nimefikiria kitu. Mimi siwezi kuishi hivi tena. Ni heri tu umwambie ukweli. Kwani unamwogopa kitu gani? Unamwogopa nini?
Hapana. Tusiharibu tulichokianzisha kwa sababu ya hiki kitu kidogo kilichotokea. Mimi nilipofikia ni pazuri. Mpaka sasa hivi unavyomuona yeye kashabadilika asilimia kadhaa. Kwa sababu ulivyomwagia maji asingekubali wala asingeondoka kirahisi. Lakini si umeona umemwagia maji na ameondoka. Kwa hiyo ninakoelekea ni pazuri. Na anakaribia kunielewa na kuchoma vile vitu ambavyo tunavitaka avichome.
Eti anapokaribia ni pazuri. Wewe unamwamini sana Emi, si ndio? Unavyoona Emi ni mtu mzuri bado yule.
Mimi ninachokijua Emi wa juzi sio wa jana wala sio wa leo, kwa sababu ninavyomjua Emi, ulivyomwagia maji asingekubali kuondoka kirahisi. Wewe unaona ulivyomwagia maji alikufanya chochote? Sikaondoka tu.
Eti amekubali kirahisi, amekubali kirahisi ulikuwepo.
Kanitukana.
Kakutukana?
Ndio, kanitukana.
Kumbe bado ni muongo. Kama ni hivyo, sina budi kukubaliana na wewe. Nitamwambia tu ukweli ili aendelee na maisha yake.
Hapo sawa.
Wewe, nimekuita hapa kuna kazi nataka nikupe. Chukua hii karatasi kaeke mlangoni kwa Loni.
Mimi naogopa. Kaka Loni akinikuta atanipiga. Nenda kaeke mwenyewe.
Sasa unaogopa nini? Wewe ukifika pale, chungulia, ukiona wapo, nenda kaeke mlangoni, ondoka.
Lakini mimi naogopa.
Wewe unaogopa nini? Nimekwambia nenda. Wewe unashindwa kufika pale kuchungulia?
Lakini mimi naogopa.
Shika. Hakikisha unaenda pale, unachungulia. Mtu yoyote asikuone. Unaweka katikati ya mlango. Sasa mtu yoyote akikuona na kuua. Sijui umenielewa? Aondoka. Hakika tu pale mlangoni. Wakivuka tu najua ukweli wote. Na kama akiwa ananizunguka watanijua undani wangu.